Kesha la asubuhi, Septemba 25 mwaka 2024. Mada ya leo inasema siku ya furaha zaidi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo imejengeka katika kitabu cha Ezekieli 20 aya 20. Neno la Bwana linasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sabato ingefanywa ya kuvutia sana kwa familia zetu ili kwamba ujio wake wa kila juma ushangiliwe kwa furaha. Shule ya Sabato na mkutano kwa ajili ya ibada huchukua sehemu tu ya Sabato. Sehemu iliyobaki kwa familia inaweza kufanywa kuwa majira matakatifu na ya thamani zaidi ya saa zote za Sabato. Katika akili za watoto, fikra ya Sabato inapaswa kufungwa kwa uzuri wa mambo ya asili. Heri ni kwa baba na mama ambao wanaweza kuwafundisha watoto wao neno la Mungu lililoandikwa na kwa vielelezo kutoka kwenye kurasa wazi za kitabu cha asili, ambao wanaweza kukusanyika chini ya miti ya kijani yenye hewa safi inayoburudisha ili kulisoma neno na kuimba sifa kwa Baba wa mbinguni. Hebu wazazi na watembee na watoto wao kwenye mbuga na msituni kwenye hali ya hewa ya kupendeza. Katikati ya mambo mazuri ya asili, waambie sababu ya uanzishwaji wa Sabato. Waeleze kuhusiana na kazi kubwa ya Mungu ya uumbaji. Waambie kwamba dunia ilipotoka katika mikono yake ilikuwa takatifu na nzuri mno. Kila ua, kila kichaka, kila mti kiliitikia kusudi la muumbaji wake. Waoneshe kwamba ilikuwa ni dhambi iliyoharibu kazi ya Mungu kamilifu, kwamba miiba na mbaruti, huzuni na maumivu na mauti, yote haya ni matokeo ya kuto kumtii Mungu. Waambie waiangalie dunia, ijapokuwa imeharibiwa na laana ya dhambi, bado inafunua wema wa Mungu. Ikiwa tunaweza kukuza ndani yetu uzuri wa roho unaolingana na uzuri wa asili unaotuzunguka, kutakuwa na mchanganyiko wa mawakala wa Mungu na wa kibinadamu. Kadiri jua linapotua, hebu sauti ya maombi na wimbo wa sifa uweke ishara ya kuhitimishwa kwa saa takatifu na kualika uwepo wa Mungu kwenye mahangaiko ya juma la kazi. Hivyo wazazi wanaweza kuifanya Sabato kuwa kama inavyopaswa kuwa, siku ya furaha zaidi ya juma. Wanaweza kuwaongoza watoto wao kuiona kuwa ni ya furaha. Siku ya siku takatifu ya Bwana yenye kuheshimika. Hii ni Septemba 25, mada inasema siku ya furaha zaidi. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.